Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imeandaa tamasha kubwa la kitaifa, ni tamasha la utamaduni. Na tamasha hili limekuwa likifanyika kila mwaka na mwaka huu linafanyika mjini Songea, mkoa wa Ruvuma. Sote tunafahamu kwamba utamaduni ni namna ya maisha ya watu wa jamii fulani. Kwa utamaduni huwa unahusisha shughuli mbalimbali ya namna mnavyoishi katika jamii yenu. Na Baraza la Michezo la Taifa katika kuenzi utamaduni wa Tanzania, tumeamua kutumia fursa hiyo ya uwepo wa tamasha la utamaduni mjini Songea Ruvuma kutekeleza jukumu letu kubwa ambalo tunalo tulilokabidhiwa na serikali la kuhakikisha tunahamasisha ushiriki wa jamii katika michezo na kupeleka elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa Watanzania kushiriki katika michezo. Kwa katika kulitekeleza hilo, tarehe 21 mwezi huu wa 9, Baraza la Michezo la Taifa kwa kushirikiana na halmashauri na mkoa wa Songea na wa Ruvuma kwa ujumla, tutakwenda kuwa na wa jogging kwa maana ya mbio za pole ambalo litaambatana na mazoezi ya viungo kwa ujumla. Lengo la shughuli hiyo ni kuendelea kuhakikisha Watanzania wanashiriki katika michezo kwa kuwapa elimu, lakini pia kuwapa nafasi ya wao wenyewe kufanya mazoezi. Na kupitia shughuli hiyo sasa Watanzania watapata kueleweshwa umuhimu wa wao kushiriki katika mazoezi na manufaa mbalimbali ambayo watayapata wao kwa kushiriki mazoezi kiafya, kijamii na kiuchumi. Lakini pia tunaamini kwamba kushiriki kwao kutawawezesha wao kupata elimu ya kuweza kuwaruhusu watoto wao kushiriki katika shughuli za michezo ambazo katika kipindi cha hivi karibuni tunaona kabisa vijana wanaoshiriki katika michezo wanajipatia kipato, kwa maana ya kwamba saizi michezo ni ajira kubwa sana. Kwa hiyo naomba nitoe wito niwaalike wadau wote, vikundi vyote vya jogging nchi nzima, tunawakaribisha mje mtuunge mkono pale Ruvuma. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii kuhusu umuhimu wa watu kushiriki katika mazoezi, na pale tutashiriki kwa pamoja, tutatengeneza network, tutatengeneza marafiki, lakini pia tutakuwa tumeshiriki katika mazoezi yetu. Ni tarehe 21 pale mjini Songea.